Hujambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, nikitumai kwamba umzima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana kwenye kipindi chetu cha Mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti zinazotumiwa na wakulima mbalimbali humu nchini na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Kuna maharagwe aina nyingi yenye ladha na rangi tofauti tofauti. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanachukua muda mwingi ama kuyatumia mafuta mengi ama gesi kuyapika maharagwe. Ni kwa sababu hii KALRO Katumani waliamua kufanya utafiti jinsi ya kuyaivisha maharagwe haraka. Karibu KALRO Katumani watujuze.
KALRO Katumani ni kitengo kikubwa sana haswa kwa utafiti wa maharagwe. Bi Josephine ni mmoja wa watafiti hapa Katumani na kazi yake kuu ni kufanya utafiti ili kujua ni maharagwe aina yapi yanayoiva kwa uharaka.
Wakati nilifanya hiyo, nilipata moja ile inaitwa Cat Bean 1 yenye iliiva haraka kuliko zile zingine, kwa sababu kwa toto nilikuwa na varieties 11, na kwa zile 11 hiyo moja yenye wakulima wanaita Kathika iliiva haraka kuliko zile zingine. Kwa zile zingine zenye zilichukua muda kuiva, kuna ile inaitwa Mwitamania, which is kwa kwetu kiutafiti tunaita GLP2, na hiyo ilichukua muda mwingi kuliko zile zingine.
Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanapoteza muda mwingi na mafuta kupika maharagwe. Basi watafiti wakaonelea warahisishe kazi yao. Kabla ya kupika maharagwe, kama vile mtafiti wetu anavyotueleza, kwanza yaloweke kwa maji.
Uzuri wa kuweka kwa maji ni kuwa inarahisisha kupika haraka na inatoa zile nutrients, zile anti-nutrients zenye zinakuanga kwa hiyo maharagwe yenye inafanya watu saa yote wakuwe wanaongea juu ya maharagwe na wapea gas. Kwa hivyo wakati niliweka hapo inatoa hizo na inarahisisha kupika haraka.
Kufika hapo, hakuna mtu yeyote anaweza kuhofia kupika maharagwe. Lakini baada ya kuloweka maharagwe kwa maji, mwaga yale maji kabla ya kupika.
Unaimwaga kwa sababu hiyo ndio tuna imagine iko na ile anti-nutrients zinafanya upate ile gas. Kwa hivyo ukishaitoa utatoa ile anti-nutrients zenye zingekusumbua kwa tumbo.
Lakini swali bado lipo, mbona maharagwe yachanganywe kwa unga wa uji haswa wa watoto?
Kuna changamoto sana kwa especially wale watoto wako chini ya miaka 5. Ni chakula gani mama anampea huko ndani? Watu wengi wako town, pengine watu wako kazini. So tukaonea ni vizuri tu come up na product moja ambayo itawezekana. Ndio tulionelea tutumie maharagwe ambayo iko na tunajua ni mzuri, amaranth na vitu zingine. Hiyo research tukacombine na University Jomo Kenyatta ndio tufanye utafiti zaidi au na department ya nutrition ndio tujue tutacombine aje hizi vitu, kwa sababu mara mingi nutritionists wanakuambia usicombine vitu mingi kwa uji,
Mara nyingi watu hupenda unga wa uji wa wimbi ama mawele, lakini sivyo na unga huu ambao watafiti wanahimiza watu wautumie, kwani unga huu una mchanganyiko wa maharagwe, mchicha na mahindi. Lakini bidhaa hizi lazima zipikwe kwanza kabla ya kusagwa.
kwa sababu ukitumia legumes aina ya maharagwe, soya beans, zile tunaita hizo zote tunaita familia ya legumes, unga yake uchukue uende usiage na hujapika, haitakuwa na manufaa yoyote kwa mwili, kwa sababu utakula na itapita, kwa sababu mwili ya binadamu haijazoea kuchukua hizo vitu. Ndio unaona lazima githeri, ukikula githeri ambayo ni mahindi na maharagwe, lazima maharagwe ive ndio iweze kutumika kwa mwili.
Iwapo unajiuliza utapata wapi maharagwe haya kwa ajili ya matumizi yako ama mbegu za maharagwe haya yenye madini, usiwe na shaka.
Kenya kuna sheria za kutoa maharagwe kutoka kwa research, inapitia ile shirika la serikali tunaita Kenya Plant Health Inspectorate Service, inafanya ile tunaita National Performance Trials, halafu inaenda kwa release process mpaka inatoa. Hii maharagwe sasa ndio imemaliza mwaka mzima kutoka ifanyiwe official release in May 2017. So kutoka hapo tumekuwa na tukiweka bidii kutoa ile maharagwe ya laini ya kwanza ile tunaita breeder seed. Na hiyo breeder seed sasa tumesambaza kwa private seed companies wakuze, na ile ingine hasa hasa sana hii ya upande ya sehemu kavu inaitwa Nyota. Hiyo utaipata na department yetu ya KALRO Seed Unit. Wana produce hapa Katumani na Kitale, ambao kuanzia ile iko kwa shamba saa hii ile watavuna, wakulima wataanza hapo, na kwa sababu tumeanza hiyo stage ya kwanza, hiyo maharagwe itaanza kuwa kwa wingi, na the right time wakulima watasambaziwa, aanze kuambiwa wanaweza inunua.
Watu wengi hupenda kuongeza maziwa ama limau baada ya kupika uji, lakini unga huu wa mchanganyiko wa maharagwe, mchicha na mahindi hauhitaji maziwa hata kidogo.
Amaranth terere iko na iron, maharagwe itakuwa na iron. Kwa hivyo hii unga ni tofauti na ile ya mahindi ama mawere, kwa sababu iko na iron levels, zinc levels iko juu. Kwa hivyo ukitumia maziwa, maziwa iko na calcium, so ile maziwa itaenda humo ndani ishike ile iron. Kwa hivyo hiyo iron ikishikwa na calcium, wakati unakula haitatumika kwa mwili, itatoka tu. Kwa hivyo si vizuri kuongeza maziwa. Maziwa ni lazima aweke kidogo sana, ambayo haita affect kubind ya iron. Hata watu wengi wamezoea wanakula terere na mtu ako na kikombe ya chai. Kama hiyo kikombe ya chai iko na maziwa mingi, hiyo chai umekunywa, ile iron iko kwa hiyo terere imefanywa bure.